Shangazi tusaidie. Naomba tusaidie.
Wewe ulipotea wewe. Na wewe na silima mbona umepotea kisimani wewe? Eh?
Shangazi tusaidie.
Alafu haya mavazi gani mmevaa?
Naomba tusaidie.
Eh?
Vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Wewe mzee Machaga. Mzee Machaga. Wewe Machaga. Wewe mzee unajikuta nani wewe? Eh? Unajikuta nani babu? Taarifa zako nimezipata, mpumbavu mkubwa. Kwa nini umeniulia mdogo wangu? Nakuuliza kwa nini uliulia mdogo wangu? Unikodolea macho hapo. Kwa naongea na wewe umekaa kimya, dharau si ndio? Cheki mpumbavu mkubwa wewe. Unajikuta nani?
Nisikilize wewe kijana. Hii ni himaya yangu. Kwenye himaya yangu hakuna mbwa wala paka wala kenge yote anayeweza kutia mguu na kunitisha mimi. Na yote uliosikia, ulioambiwa kuhusiana na mimi ni ya kweli. Mimi ndo niliofanya yote ambayo umeambiwa, na huna cha kunifanya
Sikiliza wewe mzee. Sasa kama unajifanya wewe chizi, unajitoa akili, nitakuonyesha. Mimi mwenyewe mweu kabisa. Mimi chizi nimetoka Mirembe mimi. Nitakuteketeza. Hiyo shingo yako nitaikata. Siku ukiona isura imerudi hapa, ujue ndo mwisho wako. Wewe unajifanya mchawi, sisi uchawi tunaujua. Si wenyewe wachawi. Hii namba kaa mbali. Nitakuonyesha moto, mpumbavu mkubwa wewe.
wewe. Sasa naenda kukuonesha. Pumbavu.
Wewe Moni. Hivi wewe umeshaga poteaga wewe? Unashangaa sasa hivi unatoka wapi? Na wewe Elena, umepotea leo leo, umepotea kule mbugani. Nashangaa sasa hivi unakuja na Moni, umetoka wapi? Ndazidi mnichanganya.
Hivyo Salome, we ni mjinga eti? Na hii ndoo ulimwachia nani kule kisimani? Hii ndoo ulimwachia nani kule kisimani? We ni mjinga.
Sasa sikiliza Elena. Mimi baada ya kuona umepotea na mimi nikakimbia kutafuta msaada. Ninavyoongea hapa, shangazi yupo nyuma anakuja.
Huyu ni mjinga huyu.
Nilikwambia uwe makini. Sio kwamba nikuja kuambia ukweli ili ukapambane na mzee Machaga. Nilikuja kuambia ukweli ili ujue nini kinaendelea. Acha hasira, zitakuponza. Umeniuzi sana wewe. Mimi naondoka. Uwe makini.
Hii ndo Makoboze. Mkuu. Mkuu. Mzee Machaga. Mkuu. Mzee Machaga. Mkuu. Mchana wote na mavazi hayo nini?
Unatambua fika tuna maadui wengi. Kuna wajinga fulani wanajaribu kuingia kwenye anga zetu, ndio nilikuwa napambana nao. Vipi ujio wako hapa kwangu? Kuna jipya gani?
Mkuu, leo na taarifa njema kabisa kwako. Ile kazi ulionipatia nishaikamilisha tayari.
Safi sana Shoti, safi sana Shoti, wewe ni mwadilifu sana kwangu. Lazima nije nikupe zawadi nzuri sana. Mizigo iko wapi?
Mkuu, nimeacha nyumbani.
Hivyo Shoti, akili yako inafanya kazi? Wewe una akili timamu? Unaacha vipi mizigo nyumbani wakati unatambua fika sasa hivi tuna maadui wengi? Usipoikuta mizigo nyumbani, wakienda wakichukua mizigo, utanipa nini wewe? Utaniambia nini? Nisikilize Shoti, nisikilize kwa makini. Naomba sasa hivi twamba dige zako hapa, kalete mizigo nihifadhi hapa mwenyewe. Tumeelewana? Fanya haraka, kimbia. Mtoto mjinga nini?
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuita hapa, kuna mtu ameniagiza nije nikuletee huu ujumbe. Huyu ndugu yako naomba umpeleke kwa mganga Makofi akatibiwe hili tatizo liishe, maana mganga Makofi ni tofauti, sio yule ambaye unamfahamu wewe. Sasa hivi anatibu, huenda hata huyu ndugu yako anaweza kapona kwa hili tatizo. Kwa hiyo jamaa, ndio huo ujumbe ambao nimeleta kwako.
Kama vile nakuelewa hivi, lakini mimi nikuulize kitu kimoja. Unajua Mamba, kuna kipindi nilikuona hapa hivi, ghafla ukatoweka tena, nakuona tena umeibuka, yaani sielewi kwani ikoje hii eh?
Hayo ni ya Mungu, hayo tuachane nayo. Kikubwa tu nimekuletea huo ujumbe, sio? Unanielewa? Poa, mimi naondoka.
Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji.
Hata ujitoe vipi, Nishika we.
Tulia basi.
Afu sufuria yangu we.
Sio ya kwako mwanangu hii.
Yangu we.
Tulia basi.
Eh?
Tulia basi. Wewe mganga. Mbona kama umemuua? Eh?
Tulie nimemzimisha ili tumtibu. Sasa sawia. Kaka Karogo na mzee Machaga.
Machaga? Ana machaga gani? Machaga ya kitanda au machaga gani? Mimi sikuelewi.
Machaga. Sasa ni nini nitawapa dawa na atapona.
Chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.